Inakuwa vipi, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ila watu jamani waja wana mambo kweli kweli. Tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy pamoja na mtoto wake Zuleka. Unaona bwana, na hapa bwana watu wameleta aka kimjadala kwamba huyu mtoto mbona hafanani na Harmonize? Huyu mtoto ni kweli ni wa Harmonize au si wa Harmonize? Sallam SK kipindi cha nyuma sana ishagawahi kusema kwamba eti oh, Harmonize bwana kakodi mtoto. Da. Kwamba bwana si tunajua mtoto sio wako. Harmonize hana uwezo wa kuzalisha mwanamke. So hizo huyo mtoto kamkodi ili kuja kutrend naye tu katika mitandao. Lakini alisema kipindi hicho mpaka sasa hivi Harmonize bado yuko na huyo mtoto. Kwa hiyo manake kidogo inaonyesha labda Sallam SK ilikuwa tu kwa vile tunafahamu walikuwa wapatani na Harmonize sasa hivi, lakini wanapatana, ugomvi wao uishaisha. So labda kipindi hicho kwa sababu alikuwa wapatani ndio maana aliamua kumzushia hicho kitu kwamba bwana mtoto ni wa kukodi na nini, kwa sababu hamfanani, nani amfanyaje na nini. Na tuliona pia hata Sara aliweza kusema kwamba yule mtoto si wa Harmonize, mwanamke wake na Harmonize yule wa kwanza Sara mzungu aliwahi kusema kwamba yule mtoto si wa Harmonize. Katoa pia na DNA result kwamba bwana zikionyesha huyu mtoto sio wa Harmonize. Lakini Harmonize akaja akasema kwamba hapana, aliamua kumdanganya Sara kwa kutoa DNA result fake ili tuaje amdanganye kwamba bwana mtoto sio wangu na nini. Unaona bwana, mtoto sio wangu na nini, lakini tu nilichepuka na yule mwanamke, lakini hatukupata mtoto, ili Sara aweze kutulia na kukaa kwenye ndoa. Lakini baada ya kuwa amefarakanika wakiwa wameachana na nini, so Sara akaamua kuyatoa yale ma DNA result. Harmonize akaja akakanusha akasema sio kweli, DNA result original ni hii ambayo ikionyesha pia yule mtoto ni wa Harmonize. Sasa watu wanasema hata kama DNA ilisema kwamba mtoto ni wa Harmonize, mbona hawafanani? Akaja akasema kuna muda nawaza kama kwamba nawaza huyu mtoto kama sio wake, ila nikiangalia pua na macho mbona kama wamefanana. Huyu akaja akasema kwamba kama sio wake wako basi. Kama sio wake basi ni wako. Huyu akaja akasema wamefanana tena sana. Pua pamoja na macho na ufupi. Yakaja akasema angalia na masikio pia. Sasa kwamba ndio sema tu mtoto mweupe ila baba yake ila ni baba yake mtupu. Naona bwana kwamba sema tu Zuleka ni mweupe, lakini kiukweli anafanana sana na baba yake. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba tatizo siku hizi watoto wanawapaka sana mikorogo jamani, mpaka wanatoka kufanana uhalisia na wazazi wao. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hamna, mama yake ni mweupe. Lo, hata kama angekuwa amempaka mtoto asingekuwa hivi mweupe. Kwamba asema huyu ni mweupe na weupe huyu ni wa mama yake. Huyu akaja akasema kwamba mtoto ana mawazo huyu, utafikiri mtu mzima. Mtoto ana stress, ana stress kinyama. Kila muda ana stress mno. So huyu hapa mtoto ana mawazo huyu, utadhani ni mtu mzima. Yeye akaja akasema amefanana sana, ni wake, acheni hizo zambi bwana. Kwamba mtoto amefanana sana na Harmonize na ni mtoto wake. Waja tu mtabebwa na dhambi za bure. Kwa sababu kwamba wapi, ila Harmonize naye sura yake imenyata. Kwa sababu kwamba na hicho kipindi ndio amedimba kabisa. Yakaja akasema lakini huo ni ukweli mtupu. Da, sijui kudimba na kunyata sijui ndo nini. Kwa sababu kwamba Hamo haka katoto ni Hamo mtupu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mpaka Komwe ni babake mtupu. So watu ambao wanajua kuangalia sura vizuri, manake wanasema masikio ni Harmonize, pua ni Harmonize, macho ni Harmonize, komwe ni Harmonize, ufupi ni Harmonize. Yakaja akasema kwamba kweli wewe ni zwazwa. Anasema au ndo chuki zako binafsi tu nini? Huyu mtoto mbona anafanana sana na Harmonize, yani kila kitu. Yakaja akasema kwamba pozi kubwa la huyu mtoto ni hilo, kuna shida mahali. Kwamba eti pozi kubwa la huyu mtoto ni hilo. La kununa nuna, la kuwa na stress, la kuwa mtoto ambaye hana furaha.
So hapa anasema kitakuwa hapo lazima kuna shida mahali. Mwingine pia akaja akasema kopi ya Konde kabisa, kwa sababu kwamba amefanana sana, kwa sababu kwamba by copy kabisa, kwa sababu kwamba binti Konde dada wa chama cha chocolate. Yakaja akasema kwamba ni wake huyo, sema weupe akachukua kwa mama yake, lakini pua na macho ni HARMONIZE mtopo. Kwa sababu kwamba kwao ni mtoto wako wewe, kwa sababu kwamba huyo mtoto kafanana sana na baba yake sana, yaani ukimwangalia tu utajua kabisa huyu mtoto ni wa HARMONIZE. Kwa sababu kwamba I don't know why I don't believe that he is not the father. Mwingine pia akaja akasema sio wake bwana. Akaja akasema kwamba fighter Kongs kazi kazi. Mwingine pia akaja akasema acheni uchawi bwana, mtoto ni wake. Kwa sababu kwamba acheni kuvuta mipaka, acheni kuvuka mipaka, hoja yako ni ya kichochezi sana. Kwa sababu kwamba sio wake ni wako sasa. Kwa sababu kwamba na mdomo mbona umefanana. Kwa sababu kwamba mtoto mzuri huyu mashallah. Mwingine pia akaja akasema siku mtoto akianza kusoma hizo komenti zako atajisikiaje? Jifunze kuheshimu utu wa watu, hata kama unataka kukomenti ili ulipwe, pambana na wakubwa wenzako, mtoto mwache. Kwa sababu kwamba akiwa sio wake muda huo anakuwa ni kwamba akiwa sio wake muda huo anakuwa ni wa mama yako, maana we kizazi ulishalia ugali. Haya bwana, hapa naona watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba tutafuteni hela jamani, kila kitu kwenye pesa kinawezekana. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wetu, kwa sababu kwamba sawa DNA lakini ishatoka. Kwa sababu kwamba yani pua ndio sisema wamefanana sana, sema mtoto amechukua rangi ya mama yake. Okay.